Ni Jumamosi nyingine tunapokutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 2022. Karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania na nje ya Tanzania. Awali ya yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakao kwanza kuwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha kwa mara nyingine katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiwa limeandika katika ukurasa wake huwa mbele, TEA kutumia bilioni 8.6 kuboresha miundombinu shule 151. Habari utaikuta katika ukurasa namba 3. Polisi ya nasa genge la wapola pikipiki mjamzito anayelengesha. Samia aonya figisu uchaguzi CCM. Habari utaipata katika ukurasa namba 2. Busara za mbeba Kinana umakamu CCM. Habari utaipata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dr. Mwinyi, mgogoro wa Ukraine usiwe kisingizio cha kupandisha bei. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwana Spoti katika ya michezo na burudani. Katika ukurasa wake huu mbele limeandika haijawahi kutokea, Mgosi awaonyesha wachezaji staili ya Senegal, Mo aongeza mzuka kambini. Ni mechi ambayo itapigwa saa 4 kwa majira ya saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lunyazi Simba Sport Club wakiwalika US Gendarmerie. Na kuna habari hapa, Manchester United kwa siku ya leo itacheza na Leicester City, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Old Trafford majira ya saa 1:30. Lakini pia kuna habari hapa katika ukurasa wangu wa mbele ilikuwa limeandika Zahera awapa Yanga msala mastaa Yanga, kiungo ataka Sure Boy apunguziwe majukumu. Habari zote zimechomoza katika gazeti hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia kuna habari hapa inasema Mayele gumzo Dodoma. Habari hii imechomoza katika gazeti hili la Mwana Spoti. Kupata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti hili la Mwana Spoti na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa mbele liko limeandika Simba Chawini anavyopenya kila mabadiliko, lakini nondo nne za Kinana baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM asisitiza haki demokrasia, huku akiweka wazi mambo yatakayokiimarisha Chama cha Mapinduzi. Habari hii nyingine nasema madhara kwa watoto kupandishwa pikipiki. Habari yote kutoka katika ukurasa namba 4 gazeti la Mwananchi. Tiketi za mtandaoni za zua tafrani. Habari hiyo utakuta katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako mapema ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake huo mbele alikuwa limeandika Kinana, demokrasia ianzie ndani ya CCM, ahidi kutenda haki, anika alivyoteta na Samia kabla ya uteuzi, aonya kabila ukanda udini, Makamba Wasira Mrema waliamsha. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 2, namba 3 na ukurasa namba 7. Lakini pia kuna habari hapa inasema wizara hii kala moto miaka 60 mawaziri 24. Lakini pia kuna habari hapa inasema Yanga yatangaza mapambano. Habari tutakayokuta katika ukurasa namba 24. Mbaloni kwa tuhuma za kujitengenezea tukio la ujambazi. Habari hii katika ukurasa Wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kuna habari hapa katika ukurasa wa 3 inasema sababu za Mangula kunatuka uongozi zimtajwa katika ukurasa namba 3. Lakini pia mama asakwa kwa tuhuma kumzalisha binti yake kwa kitu cha ncha kali, kumzalisha binti yake kwa kitu cha ncha kali. Habari imeandikwa katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Nikushukuru sana na nikusihi kuendelea kubaki nasi na kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Hengetv. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio tele.